Safaricom Golf Tour, eneo la Limuru Country Club lilikuwa na shughuli nyingi kuliko kawaida. Wachezaji gofu wa mashirika wenye tajriba na warika tofauti walijitokeza ili kuonyesha umahiri wao. Mwishoni mwa siku ya kwanza, mchezaji wa gofu mdogo Leo Gitonga alinyakua taji la jumla baada ya kuzoa pointi 45. James Kihiu alikuwa wa pili kwa alama sawia. Gitonga na Kihiu watakuwa kwenye fainali huko Vipingo. Daktari Susan Koinange alishinda upande wa wanawake. Na wachezaji waliopata nafasi ya kucheza siku ya kwanza walikuwa na ujumbe huu.
Before I started golf, I didn't think much of it, and I thought, you just walk for a couple of hours, and it's a boring game. But only once you try it, and you get to see how challenging golf is. Golf is the one game that not only do you compete with other people, but you compete with yourself. It just brings the best out of you.
Sawa na mkondo wa kwanza huko Nanyuki, programu ya uhamasishaji wa gofu kwa hisani ya Safaricom iliendeshwa katika uwanja wa Mbuzi katikati mwa mji wa Limuru.
We want to go to the local mwananchi, to the community, and let the community know that every child has an opportunity to be able to participate in this game.
Kwamboka, mama wa watoto wawili, alikuwepo kushuhudia vijana wake wakijifunza kucheza mchezo wanaoupenda.
Nimekuja na wajunia wawili juu nilisikia juu ya Safaricom wako na sponsorship na kuhusu golf, nikaona hao watoto wangu wako na talent, ni venye sijai pata mahali wa kuwapeleka, so nikaona ni walete leo, at least Mungu akitusaidia tupate hiyo chance.
Katika siku ya pili, vijana chipukizi wenye uzoefu walijitosa uwanjani kuanzia saa 12:30 asubuhi. Wakati huo huo, kliniki ya gofu kwa wanaoanza ilikuwa ikiendelea sambamba. Mwishoni mwa siku ya pili, Justin Ngera aliibuka kidedea upande wa wavulana, naye Belinda Wanjiru akashinda kwa mabinti. Awamu ya tatu ya mashindano haya yatafanyika Muthaiga Country Club mnamo Machi tarehe 12. Hilary Anekea, NTV Michezo.